Kama ambavyo tumekuambia, Jean Baleke anavaa jezi nambari 4 na nambari 9 inaonekana kuogopa sana ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Sasa jana amefanikiwa kupata nafasi ya kufunga bao katika mchezo wake wa kwanza wa NBC Premier League. Kulikuwepo na tetesi kwamba amekuja Simba kwa mkopo na TP Mazembe walichapisha hiyo taarifa kupitia kwenye vyanzo vyao rasmi, mtandao wa Facebook. Tumefanya mazungumzo maalum na manager ambaye anamsimamia mchezaji huyu kutokea Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Jean Baleke, Patrick Gakumba, super manager, ili kuweza kufahamu ukweli kuhusiana na utata wa uhamisho wake. Ni kweli amesaini kandarasi rasmi ndani ya klabu ya Simba ama yupo kwa mkopo, na taratibu za malipo ya mshahara inakuwaje? Ni kwamba TP Mazembe wao ndo wanagharamia ama Simba ndiye ambaye analipa mambo yote ya malazi kwa Jean Baleke. Kwanza tumeanza kumuuliza kwa namna gani anazungumza nafasi ya mteja wake kuweza kupata nafasi ndani ya kikosi cha Simba.
Hiyo mashine imeshuka, hiyo mashine nimeishusha mimi. Kwa hiyo angalia kwa makini sana hiyo mashine hiyo. Enzi za Kagere MK14 ndani ya Simba, huyu sasa ni zaidi yake. Nimemshusha, nimefanya mpango mzima, Simba imemsajili na tutafanya kazi vizuri, utakubali kwa sababu huyu dogo namjua, anajua kufunga.
Mwanzoni zilikuwepo tetesi kwamba Baleke amekuja kwa mkopo, maana wakati taarifa TP Mazembe inachapisha ni Simba wanamtambulisha, TP Mazembe walichapisha kwenye Facebook page yao wakasema wamemtoa Simba kwa mkopo. Ukweli ni upi Gakumba? Na uzuri umeniambia kwamba ndiye mtu ambaye wewe umekamilisha usajili wake ndani ya Simba, ni kwamba ni kama amesaini kandarasi ya muda gani, na kama yupo kwa mkopo, yupo kwa mkopo kwa muda gani?
Ni kweli usajili wa Jean Othos Baleke nimeukamilisha mimi. Mazembe imekubali kwamba imtupatie Simba kwa mkopo. Lakini ni kwa sababu tulikuwa tunahitaji mshambuliaji mkali kama yeye na ni mchezaji mzuri na kila mmoja anajua jinsi ya kufunga kwake. Kwa hiyo naamini Watanzania ama wa upande mwingine watu wa Simba watafurahi sana kwa sababu sasa hivi nimeleta striker ambaye anajua kufunga kweli kama enzi zile Simba ambayo ilikuwa ina shine ikiwa na kina Meddie Kagere, Okwi na Boko muda ule ambao ilikuwa inafanya vizuri sana, unakumbuka enzi zile. Sasa tumeleta mshambuliaji ambaye atakuwa na yani akiteremka tu ana maarifa, ana ujuzi, ametoka kwa mkopo ndio, alikuwa na kandarasi ya miaka 5. Bro, huyu ni mwamba, huyu ni mwamba, anafunga. Huyu anafunga, huyu anafunga, anajua kufunga na Watanzania watakuona kwamba mimi sibabaishi kwenye kazi yangu. Huyu anafunga, Jean Othos Baleke. Nikwambia anafunga, anafunga kweli, sio maneno, anafunga. Huyu anajua yani kucheza na nyavu ndo kazi yake.
Gakumba, kwako wewe kama meneja, hivi huwa kuna ugumu wa kiwango gani ambao huwa unakutana nao hasa unapokuwa kwenye ushindani wa kukamilisha deals kama hizi ambazo mchezaji kama Baleke ni mwenye profile kubwa zaidi? Naamini inawezekana hata kuna vilabu vingine vyenye financial viko vina hela nyingi, yani fedha nyingi kuliko Simba, pengine vilikuwa sokoni vikimuhitaji. Ugumu gani ambao umekutana nao kwenye kukamilisha hii deal?
Asante ndugu mwandishi wa habari. Ugumu ambao unakutana nao kwenye hii kazi, kwanza wajua mchezaji kama Jean Othos Baleke ni mchezaji ambaye ana profile kubwa na ni mchezaji ambaye tayari amesha kuwa na fedha, tusidanganyane, amesha kamata hela. Kwa hiyo kwenda kumconvince kwanza, mara ya kwanza anaweza kukuonyesha ofa kama tano, nakwambia hapo ananitaka, hapo ananitaka. Kwa sababu sasa hivi unavyoongea ni kweli tuna mpango mrefu, lakini mpango wake wa kwanza nilimwambia lazima aonyeshe makali kwanza Simba, lakini mimi mwenyewe ila nikubali, lazima nionyeshe profile yangu, kwa sababu napomwambia kwamba mimi nimekuwa manager ama mimi nimemanage mchezaji kwa mfano kama Kennedy Mweene, unajua nimefanya kazi na Kennedy Mweene, amekuwa best goalkeeper Africa. Nimefanya kazi na Faruku Mia, ameenda Ubelgiji. Nimefanya kazi na Meddie Kagere amekuwa top scorer mara mbili Tanzania, akawa second top scorer Champions League Africa. Kwa hiyo lazima naye atakubali profile yangu ni kubwa. Kwa hiyo vipingamizi ambavyo wanakuwepo kweli kama unavyosema, kwanza ni kumshawishi mchezaji mkubwa kwanza kusainia, akubali kuwa mchezaji wako. Na nashukuru kwamba timu ya Simba ni timu kubwa, imezidi kuniamini. Nashukuru sana chairman, mwenyekiti, na mimi nilimwambia sitamwangusha, try again Salim Abdalla na wenzake wote wanaoshirikiana na main sponsor wao, the boss na wengine wote wanaozidi watu wa Simba kuniamini. Mimi siwezi nikashusha mzigo ambao ni mzigo fake. Nikishusha mchezaji ni mchezaji, na ndio maana nilikuwa nimemaliza karibu miaka 2 sifanyi kazi nao, nilikuwa naangalia na scout. Niliweka wachezaji kama watatu mbele yao.
Nilileta top striker wa Ghana, nikaleta Jean Baleke na nikaleta top striker wa Burkina Faso. Sasa hivi yuko kwenye mashindano chani. Unaona bwana? Lakini baadaye mimi mwenyewe nikaangalia experience, nikaangalia, nikaamua tuchukue Jean Baleke. Japokuwa baada alikuwa na kandarasi, haikuwa rahisi kumpata kwa sababu nilizungumza na Mazembe hadi jasho likatoka, lakini baadaye Mungu akajalia kweli nikamshusha kwenye wekundu wa Msimbazi, kwa sababu tatizo lilikuwepo la Simba inacheza na inacheza vizuri, lakini ile tatizo la finisher, the Terminator yule wa kumaliza kazi ndio alikuwa anamkosa. Kwa hiyo ugumu unakuwepo kweli, lakini kama sasa hivi mimi sina ugumu wa kupata mchezaji yoyote duniani kwa sababu kiwango ama CV yangu inaniruhusu kufanya kazi na mchezaji yoyote yoyote, hata we Cristiano Ronaldo ambaye yuko Saudi Arabia, mimi nikimuonyesha profile yangu atasema kweli wewe ni agent, umefanya kazi, umewahi kumanage mchezaji amekuwa top striker mara ngapi, umemanage mchezaji amekuwa mchezaji Kennedy Mweene amekuwa goalkeeper wa kwanza kabisa unamjua Afrika, toka Zambia. Kwa hiyo profile yangu ni kubwa, sasa hivi sina ugumu, lakini kwa wale wanaoanza ugumu siku zote ni mchezaji kukubali kwanza kwamba wewe kweli nionyeshe CV yako ulifanya nini na nini, tusaini tuweze kufanya kazi wote.
Kwa hiyo Gakumba, Jean Baleke maana yake hata malipo yake Simba sio lele mama sasa, ama taratibu za mkopo, maana kuna vilabu vingine huwa mkopo mchezaji anachukuliwa then club inakuwa bado inalipa mkopo, inalipa mshahara yani. Utaratibu ukoje? Ni kwamba Simba ndo wao wanamlipa ama ni klabu yake mama kwa maana ya TP Mazembe ndio ambao wanashughulikia masuala yote ya logistics za malipo, mshahara na hata mambo yake kwenye familia?
Mshahara unalipwa na mshahara na usajili Simba ilitoa na itaendelea kumlipa vizuri na kila kitu atapata. Simba sio timu dhaifu kwenye uchumi rafiki yangu. Kwa hiyo kila kitu kitaenda sawa. Yeye kazi yake kama agent ninavyomwambia azidi kupandisha jina la super manager. Mimi ni super manager bwana. Mimi ndio super manager rafiki yangu. Asikudanganye mtu yote rafiki yangu. Mimi ni super. Wewe fikiria kitu kinaitwa super. Manake kitu super, rust product, yani manake kiwango cha mwisho super. Kwa hiyo na mimi nimwambia wewe umepelekwa na super manager, nenda uwe super player pale. Kamata mpira weka ndani, Jean Othos Baleke.
Kwa hiyo Gakumba, unawahakikishia mashabiki wa Simba kwamba watafurahi, unazirejesha enzi za MK14 Meddie Kagere ndani ya Simba kupitia kwa Jean Baleke ambaye umemshusha huyu, maana wewe mwenyewe umesema super na mchezaji tunategemea atakuwa super zaidi katika kikosi cha Simba. Nini ambacho unawaambia mashabiki?
Napenda niwahakikishie mashabiki wa Simba wote wanaosikia sauti yangu, super manager. Najua tulifanya kazi wote. Najua kwa heshima wanayonipa na mimi kwa heshima nayowapa, siwezi nikawaangusha hata mara moja. Enzi za Meddie Kagere alipokuwa kwenye Simba, hakuna mnyama alikuwa mnyama na hakuna aliyefurukuta. Hata upande wa pili hukujaribu, we mwenyewe unajua. Na hakikishia Watanzania, na hakikishia particularly watu wa Simba kwamba Jean Othos Baleke anakuja zaidi sasa ya Meddie Kagere muda ule, kwa sababu huyu ni baraa, sio kwamba ni maneno jamani. Nilimwambia kabisa, nikamuonyesha, nikamwambia nimemanage Meddie Kagere. Nilimpeleka pale MK14 Meddie Kagere nilivyokuwa naondoka uwanja wa ndege wa pale Mwalimu Julius Nyerere International Airport, aliniambia neno kwamba mimi nitakufurahisha na jina lako hapa Tanzania watalijua, na kweli walilifahamu, na sasa hivi wanaenda kulifahamu mara 100 sasa, kwa sababu Jean Othos Baleke nilimpa briefing bwana, nilimpa briefing bwana, mimi nimpa surufu ya kazi bwana, nikamwambia wewe nenda ufanye hivi na hivi, maliza kazi. Kwa hiyo muda wa ukame wa magoli kwenye Simba umeisha. Furaha wa Tanzania na watu wa Simba sasa hivi ndio itakayotawala. Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Wewe subiri utaona Jean Othos Baleke ni nini, ni mtu gani. Yeye kazi yake ni nyavu. Nilimwambia siri ya mshambuliaji mzuri ni kufunga magoli. Hakuna kitu kingine.
Shukran sana super manager Patrick Gakumba kutokea Kigali au Chigali wanasema hapo Rwanda. Karibu sana bana Tanzania.
Asante, asante ndugu yangu, asante sana, wasalimie ndugu zangu wa Tanzania. Hapo ni home away of home. Ni nyumbani, lakini ni nyumbani mbali ya nyumbani nilipo, lakini ni nyumbani pia. Kwa hiyo wasalimie, Bongo ni nyumbani bwana. Mimi kitu ambacho sasa hivi Watanzania wategemee ni furaha tu, sababu Baleke ameshafika. Watu wa Simba naomba niwaambie kwamba huzuni, kule kuzomewa na upande mwingine tayari hilo tumeachana nalo, tumeshakata hiyo kauli, haitarudi tena. Kwa hiyo mnyama mnyama kweli sasa hivi tena mnyama ndiye anakwenda kuwa mnyama. Asante ndugu yangu Tanzania, nasalimia sana super manager, sauti ya kazi iko Rwanda, Kigali.
Mazungumzo hayo na meneja wa mchezaji Jean Baleke kutoka Simba, super manager Patrick Gakumba kutokea Kigali, au anasema Kigali pale nchini Rwanda, akithibitisha taarifa ya Jean Baleke kuwa Simba kwa mkopo kama ambavyo yeye amelithibitisha hili kupitia boksi la kimichezo asubuhi hii.